Wanavyochukua wasanii hela zao za singeli, tuheshimu maokoto yao.
Na kwa sababu pia wasanii wa singeli mpaka mashabiki huwa wanacheza mwanzo mwisho.
Maana mashabiki ndio wanacheza kuliko hata wanamuziki.
Na pia nimegundua maproducer hawachezi kabisa yani. Hawachezi kabisa. Yaani wao shida yao sisi watupeleke mputa mputa, lakini wao wenyewe wanakuwa wamechill yani.
Wao wanacheza wakiwa wanafanya mixing na mastering. Ndio kuna sehemu yao pale kabla ngoma lilitoka lile hajaliruhusu litoke. Pale lazima acheze sana, wake sana studio peke yake. Akwambii tu ukiambia, mwanangu mastering tayari, lakini kacheza sana.
Yeah.
Uongo mwanangu Ken?
Nishajaribiwa kila sehemu. Of course, lazima unapotengeneza muziki lazima uwaze pia shabiki ataenda kuchezaje.
Sure.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi pia katika midundo ambayo tunafanya tuache hata sehemu space ya kuchezeka.
Ya kucheza kidogo.
Ni kama vile bolingo hivyo kwamba waache kidogo pale base lipite.
Ya bolingo tunaona mapiano pia kuna nafasi kubwa sana ya shabiki kucheza au ya mtu kuenjoy muziki. Sababu sasa hivi watu washachoka sana kuimbiwa.
Okay.
Maneno.
Anyway, tuko na mtazamaji, tuko na anaitwa Eyoo Kenny. Mimi namuita Singeli Master na ni miongoni mwa watayarishaji ambao mwaka wa kwanza ambapo ameingia kwenye tuzo alikuwa peke yake, alikuwa na mpinzani. Mwaka wa pili ambao ni mwaka jana, tuzo mwaka 2022 kuja 23, kidogo kuna upinzani lakini akachukua yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuko na Master, Singeli Master.
Tuko na master wa Singeli, Singeli Master.
Eyoo Kenny, tunataka tujue jina halisi unaitwa nani? Maana si unasikia tu kwenye ngoma Eyoo Kenny.
Bora ambavyo umesikia Eyoo Kenny. Kabla ya kuanza kipindi nilikuwa naongea na Winston hapo bwana harusi. Nilichokisikia nikashangaa mbona kafanana na Ioni ile movie nani mpya. Sasa hadi mwisho wa siku kufika getini nataka niseme jina la mgeni. Nikamwambia tu mlinzi, producer wa Singeli anakuja. Full stop.
Mimi pale nikamalizia Eyoo Kenny.
Ukamalizia wewe mkuta kwamba sijai mna jina pale.
Nimekuta
Yeah. Majina kamili naitwa Kennedy Joseph Rafaeli.
Kennedy Joseph Rafaeli
Bado kuna moja hujalisikia.
Jina gani?
Yaani kuna moja halijasikika hapo.
la Kibantu.
Timothy Todo Chelula, mimi Irene Lawrence Haule. Haule Chelula.
Okay. Yeah, Kennedy Joseph Rafaeli Lupaka.
Ehe.
Kennedy Lupaka, sisi tunakujua hivyo.
Hilo Lupaka sasa.
Yeah.
Hilo Lupaka sasa.
Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi ni mwenyeji wa Bagamoyo, ndo nilipozaliwa na ndo masomo yangu nimeyapatia pale mpaka kuingia Dar es Salaam sasa kwa ajili ya muziki.
Bagamoyo kubwa. Kuna Mangesani, kuna
Kumekucha. Ishi Bagamoyo ni kubwa, aseme wapi?
basi.
Tunajua umekaa Bagamoyo, ulikuwa rais wa chuo cha Bagamoyo, Timothy.
Sawa, nimalize tu ni Epifani kama unapapata ya mjini.
Malizia. Epifani. Mjini pale ni mjini.
Yes.
Wakati tukishua shua. Haujatoka kule sehemu ambazo zenye namba namba.
Kwenye Uswahili wenyewe wa pwani wenyewe.
Au Swahili upo. Swahili upo.
Sasa kwa nini usingetaka kutumia hiyo Lupaka? Mpaka wanaona hiyo yani Singeli na Kenny. Yani kwa nini ulitaka kutumia hiyo kama intro?
Nafikiri hilo kuna mtu alinipatia tu hilo. Wakati niko studio nilikuwa wakati nimekuja huku mjini nilikuwa na jingo yangu ilikuwa inasema si Ken on the beat. Nafikiri jamaa akaniambia hizi wapo watu wengi sana labda nikujaribie moja. Yani ile ilikuwa kama amejaribu na ndo ambayo inatumika sasa hivi.
Okay.
Jamaa naona sasa hivi anaigiza katika tamthilia hizi za Mama Kimbo, anaitwa Sele Wabuza yule, si Sele.
Sio Labuza eh.
Sele Wabuza
Mimi namjua kwa Sakio. Yule ndo mwenye sauti yake.
Kwa hiyo ndo katoa jina hiyo.
Ile ndo sauti yake pia.
ndo sauti yake. Shout
Okay.
Yeah.
sana kwake.
Safi sana.
Ni ubunifu mkubwa na imekaa, yani imekaa pale kwenye biti vizuri.
Yes. Imekaa sana, yes.
Ukisikia tu Eyoo Kenny imekaa vizuri
Na imekaa sehemu husika, sehemu nzuri.
Yeah.
sana. Kenny, kwenu kuna mtu ambaye anafanya mziki au wewe ndo wa kwanza kufanya mziki kwenye familia?
Kwenye familia yupo ambaye anafanya muziki. Ni anaimba, alikuwa pia kwa Mesen pale, alikuwa anaimba BongoFlava lakini yeah, na ndo mtu ambaye alikuwa amenifanya mimi niingie pia kwenye muziki kwa sababu kumbe inawezekana, unajua vitu kama hivyo nini.
Okay.
Akanikutanisha na Mesen, nakumbuka Mesen akawa kama brother, kama anavyoishi na yeye ndo nilikuwa naishi naye mimi. Kwa hiyo ilikuwa kuna kitu fulani ambacho kiliniongezea sana yeye kuanza katika game.
Okay, ni nani?
Ni nani huyo mtu ambaye tumjue?
Anatumia jina la Kanut Boy, bado hajapata nafasi lakini bado anaendelea kupambana pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe huu uchawi huu umeupata kwa Mesen. Kuna vitu Mesen kakuongezea?
Na no, kwanza niliupata Bagamoyo kule kule kwa sababu pale sehemu ambayo tunakaa mtaani kama miguu 12 kuna studio. Kwa hiyo niliendaga studio kwa ajili ya kurekodi kwa sababu nilikuwa na rap.
Okay.
Kipindi naenda studio, producer anaitwa Stuta. Ni mkubwa sana Bagamoyo mpaka sasa hivi na bado ana studio mpaka sasa hivi.
Okay.
Nakumbuka alinifanyia beat lakini kwenye kurekodi sasa ilikupo kipengele kirefu, unajua vile, afu nilikuwa sina kibunda kwa sababu nilikuwa darasa la sita nakumbuka.
Kwa nini kipengele kirefu mzani? Kwa nini kwa kipengele kirefu?
Kwa hiyo nilikuwa sina kibunda hata nikiweka 200 200 mpaka ifike sio leo. Kwa hiyo nikamuuliza kwani bro siwezi kujifundisha? Akaniambia kama unataka fresh. Nakumbuka yule mtu siwezi kumsahau katika maisha yangu, alinifundisha for free, hakuwahi kuchukua hata 100 yangu.
Yani chochote ambacho nilikuwa nikimuuliza hakuwahi kuchoka.
Kwa mimi nafikiri hapo cha kujifunza ni kwamba maybe Mungu ndio amekuandalia huko kwenye produce. Sababu kama ni issue, kama amekusaidia kukufundisha kwa bure, hata pia kukupiga, yani kupa beat na kuimba, bado pia ni kwenye
Yeah. Huenda nilikuwa sifai labda kuna upande huo pia yeye aliona.
Yeah, maana ikawa ni kuna ugumu.
Yeah.
Shout out sana kwa Stuta Midundo ambaye anapatikana maeneo ya Bagamoyo.
Yeah.
Na hongera sana kwake kwa kuweza kumbania kwenye swala zima ya kurekodi na kumpa chance ya kujifunza production bure kabisa.
Bado yuko mpaka hapo.
Sababu kama ungerekodi sasa hivi ungekuwa una rap pia au ungekuwa mwanamuziki.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kweli kweli, yeah.
Singekuwa hiyo Ken.
Ni kweli. Namshukuru sana jamaa.
Okay.
Ulipoanza sasa, baada ya kuwa umekutana na Mesen, umekaa kwenye studio yako, nani alianza kukuamini kutoa ngoma?
Hakutokea mtu ambaye aliniamini. Nakumbuka kipindi nilipokuja mjini hapa nilifikia geto la mwanangu Manzese pale Balesa, anaitwa DJ Kidogodogo ambaye sasa hivi anafanya kazi media fulani hivi, ni DJ pia.
DJ Kidogodogo.
Kwa hiyo wote kipindi hicho tunajitafuta.
Unaweza kutaja tu media anafanya. Sisi hatuna shida vitu kama hivyo.
Okay, anafanya Wasafi, ni DJ Wasafi kipindi cha Mashamsham pale. Kwa hiyo nakumbuka yule jamaa ndo alinipokea akaniambia unajua wewe una talent sana, njoo basi tupambane. Unajua mimi nikasema mimi nitakuja mjini nitafanya kitu gani? Unajua vitu kama hivyo, mimi sielewi, sina chochote. Akaniambia mwanangu nitakachokula mimi na utakula.
Utakula na wewe.
Okay.
Kwa hiyo nimefika pale nakumbuka Manzese alinipokea vizuri na tuliishi fresh kabisa kwa amani na alinipambania. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya kazi na Dulla Makabila, alikuwa ni DJ wake.
DJ wake, yes.
Nakumbuka Dula siku moja kuja mtaani pale Manzese, nikamfanyia biti. Sasa Dula alikuwa aniamini kabisa Makabila. Yani mimi nafanya nachangamka, alafu nikimwangalia mudi yake usoni kama ni mtu fulani hivi ambaye yani kama ni afikiri hicho kitu ambacho nachokifanya na hakuamini, yani unajua kidogo kidogo anambia oh ni hatari.
Unapoteza.
So unajua hatari, lakini Dula yeye
Amesiz.
nilipomaliza nikampa ile biti. Hakuwahi kwenda kuirekodia. Lakini baada ya kuendelea na maisha mengine ile biti akaja akaifanya nyimbo yake inaitwa si Motoni siku Medamshi. Kwa akaifanya tena baadaye. Ina maana kumbe ni kitu ambacho kilikaa muda mrefu na kitu ambacho kumbe kilikuwa ni kizuri, lakini yeye imani yake haikuwa kwangu.
Okay. Yeah, sure.
Lakini namshukuru sana, kuna meneja anaitwa Meneja Kandoro, kama ulimtaja mwanzo pale pia ulimsikia, yule ndo mtu ambaye kidogo dogo yeye ndo alinikutanisha naye. Akaniambia bwana, yeah, Kandoro baba bwana, meneja bwana huyu ana kitu, unajua vitu kama hivyo.
Kandolo Baba.
Kwa hiyo nilivyokutana naye nakumbuka akaniuliza wewe umemaliza shule lini? Nikamwambia nimemaliza shule mwaka jana.
For 4 years.
Yeah, form 4. Nikamwambia mwaka jana. Eh. Watu wana masiala kweli. Unajua alikuwa amini wewe unawezekana vipi yani wewe shule?
Yaani umetoka shule alafu leo unipe beat.
Afu eti yani wewe tuseme una miezi mitatu mtaani afu tayari wewe ni producer. Kwa hiyo mimi nilishaanza tangu darasa la 6
Lakini kumbe nitoka darasa la 6 ulianza.
Yeah.
mambo yale pale, unajua. Kwa hiyo na ilikuwa ni ngumu kuniamini. Ashanitupa sana. Kipindi hicho natembea kwa mguu naenda studio yake iko Mwenge TRA, natoka Balesa pale natembea kama kile ni kitu cha dada, mimi ndo kwa mguu naitafuta TRA.
TRA Mwenge.
Mwenge.
Nikienda pale nakuta sikia na kikao EFM mara moja nini narudi poa poa fresh. Namsikilizia akirudi pale jioni usiku. Akirudi unajua muda umenitupa mkono sana, kwa hiyo kwa vipi?
Kesho.
Kesho.
Chokesho.
Kwa hiyo nilishaenda sana kama wiki. Nakumbuka sasa mara mwisho hiyo alikuwa amesafiri kwenda Mwanza nafikiri kikazi. Pale studio yake kuna wasanii walikuwepo. Kwa hiyo kidogo kidogo akasema oya huyu kasafiri. Kwa kama kasafiri sisi tusidili naye, twende tukadili na wale
Wasanii.
Wasanii.
wasanii wake. Na maana wasanii wake kama tutafanyia kitu kizuri, wale wasanii ndio watamwambia bosi wao.
Bosi wao.
Ushanisoma?
Okay.
Kwa hiyo ndio ikawa wazo la kidogo dogo. Kwa hiyo tukatoka pale tukaenda hadi pale. Kidogo dogo akamfuata yule msanii mmoja hivi anaitwa Mima, naye sasa hivi maarufu sana kwenye Singeli.
Mima.
Akamfuata kama Mima, huyu anaitwa Kenny ni producer. Fanya naye. Kwa wale wanamsikiliza kwa sababu ni kidogo dogo.
Yes.
Tukaingia tukafanya Singeli. Akawa kuna msanii mwingine pia BongoFlava anaitwa Kelly, tukafanya naye kwa sababu nafanya muziki yote. Tukafanya naye kila muziki. Baada pale mimi nikakusanya na flash enzi hizo. Ilikuwa GB 14. Nikatoka nikarudi zangu Manzese.
Maskani.
Yeah. Yeye akarudi sasa. Baada ya kurudi wale watoto wake sasa wale vijana wake anambia bwana kuna producer kaja hapa kaletwa na kidogo dogo si nani? Sisi tunamtaka. Sasa wale ndio wanamtaka, wananitaka mimi wasanii, unajua vitu kama hivyo.
Ehe.
Kwa sababu mikono yako tayari ameshaisikia.
Tayari washaiona, alafu walikuwa na producer wao, kuna vitu walikuwa yani walikuwa havifanyi, unajua.
Wanaziguana naye.
Yeah.
Kwa hiyo siku akanipigia simu akaniambia njoo. Mwenyewe ndo alipiga simu. Ya njoo, nikaenda hadi pale, akaniambia msikilize kazi ambazo umefanya. Nika play, kiliwaka yani studio, yani nikaa sasa kama party. Baada pale pale kaniita nje, sikiliza.
Ndo singeli yenyewe sasa. Ehe.
Kuanzia sasa hivi wewe unakuja kwa wiki mara tatu. Akanipangia hivyo.
Na nauli akawa anakupa sasa ndo miguu ikaishia hapo.
Alikuwa ananipaga buku. Enzi hizo. Ina maana 400 kwenda
400 kurudi.
400 kurudi, 200 maji.
400 kuja. Ina maana 200 nilikuwa na save. Yeah, kwa hiyo ilienda hiyo ndani ya siku
Si unaelewa?
Nimeelewa.
tatu. Lakini sasa nilikuwa na save.
Kumbe sio maji, ulikuwa na save.
Lakini sasa katika zile siku tatu nikaweza kufanya nyimbo almost 50.
Ambayo ni producer na almost miaka kibao hajawahi kufikisha hizo nyimbo
50.
50.
50.
Kwa njaa yako wewe ndio imekupa mafanikio sasa.
Wewe kama bosi. Wewe kama bosi utafanyaje? Kwa hiyo ikabidi tena siku anaondoka siku ya tatu nikamwambia manager tutakutana wiki ijayo, akaniambia wewe njoo kila siku. Ndio sasa mguu safari ilianzia hapo. Kwa hiyo ndo aliniaminisha kwa wasanii wengine, kina Dula alimpigia simu walivyokuja pale akamwambia bwana nataka kurekodi, bwana bosi mimi sielewi sini, akamwambia ingia studio, akakutana na mimi Dula.
Kila siku.
Alivyoingia akarudi kampata, akamwambia bwana manager na masiala, mimi natafuta nyimbo alafu wewe unanipeleka kwa yule. Akamwambia sikiliza, unafanya naye fanya, utaki amsha. Kwa nakumbuka ndo Dula sasa akaniamini. Na tulifanya ngoma ambayo yeye mwenyewe yani da hadi leo akiniangaliaga anasema la bro, nilikuwa sikuamini lakini wewe ni mtu hatari sana.
Kwa hiyo ina maana ngoma msanii wa kwanza kufanya naye kwa ni Dulla Makabila kwa sasa hivi mbona kubwa.
Kwa hiyo ndo ilianzia hapo. Ni Dulla Makabila ya wakubwa, alikuwa ni Dula.
Baada hapo nani pia mwingine ambaye alifuata badala ya Dula ambaye ngoma yake imekuwa ni hit?
Baada ya Dula alifuata Izeman. Baada ya Izeman sasa ndo jina langu sasa likawa, unajua kila sehemu ile Kenny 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 Kenny.
Easy man. Yes.
Kwa hiyo bado ndo sasa akaja kina Meja kina nani wote ndo aka. Ina maana mimi nimefanya na kila msanii namjua wa Singeli ni mkubwa.
Okay. Wote umefanya nao.
Wote, hakuna hata mmoja ambaye hajafanya na mimi.
Na mwanzo pa ulisema kwamba alikuwa anafanya pia na BongoFlava ambayo msanii ambaye ulifanya naye ni Kelly anaitwa. Yeye safari yake baada hapo ikawaje?
Anaitwa Kelly yeye. Yeye alichomoka pale, baadaye na mimi nilitoka pale nikaa nimefungua studio yangu pengine, nikaa nimemchukua kama familia yangu. Nikaishi naye tukafanya project mbili tatu, lakini Stukizi pia alimuona. Kwa hiyo Stukizi nakumbuka tukawasiliana, akaniambia bwana namuomba huyo, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi sasa Kelly ikabidi nimkabidhishe kwa Stukizi mpaka sasa hivi ndo.
Excuse. Kwa kumbe una bidhaa ambayo tena ushaikabidhisha sehemu.
Yeah,
Yeah.
Yaani kama ndio mpira miguu tayari ushamuuza mshambuliaji.
na vyote vinavyoendelea ananijulisha bwana bro tumefikia hapa, bwana tumerekodi hichi hivi na hivi na hivi vote, bado maisha yanaendelea.
Wewe kama mtayarishaji sasa kwenye Singeli, na Singeli umeichukua, yani Singeli iko hapa Tanzania.
Yes.
Inabidi tukupe maua yako. Kuna
Tushampa.
Yeah, asante.
vijana gani ambao unawatengeneza sasa, yani badala ya wewe? Unajua ukimwona leo hii P-Funk, ukimwona Master J, nyuma kuna watu kibao wamekuwa wamepita nyuma yake.
Ndio.
Wewe sasa hivi ndo wakati wako as a Singeli master, kuna kina nani ambao unawatengeneza nyuma yako wewe kwenye production?
Na kwanza kwa upande wa hicho kipindi ambacho mimi nimekuja mjini, kuna producer alikuwa ni hatari sana, anaitwa Moma, ni marehemu, Mwenyezi Mungu ampokee huko.
Amen.
Unajua, alikuwa ni producer ambaye yani alikuwa na sound ya tofauti sana.
Yes, Singeli.
Lakini mpaka kufariki kwake, mpaka leo hii hakuna mtu ambaye anafanya ile sound.
Okay.
Ina maana ameenda na sound yake. Unajua eh? Kwa nini? Ni kwa sababu hakuwa na vijana ambao yeye alikuwa amewapa mwanga, unajua eh?
Yes,
Kwa hiyo sometimes kuondoka kwake kuna wasanii wengi sana mpaka sasa hivi wamepoteza kabisa, kwa sababu walikuwa wanategemea sana sound ya marehemu, unajua vitu kama hivyo.
Yeah, mo.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sitaki ije kutokea hicho kitu. Natamani kuwe na kijana, yani hata kama mimi leo hii sipo katika game, kuwe kuna mtu ambaye anaweza akawapa bidhaa nzuri kama nilivyokuwa mimi.
Sure.
Kwa hiyo vijana hao nipo nao na niko na wengi pia. Kuna kijana mmoja anaitwa Promeka yuko pale. Kuna vijana wengi na nawaaminisha wanafanya mpaka magoma na kina Mbosso. Yani nawafungulia sana mipaka yao kwa sababu naamini leo nipo kesho sipo. Kwa hiyo isije katokea kama ilivyotokea kipindi kile.
Sipo, okay. Okay.
Ili swala la kwamba Singeli sasa hivi ni mziki ambao maproducer, wasanii wengi sana wamekuwa mkilalamika kwamba mziki hauchukuliwi poa, mziki haufiki mbali, vitu kama hivyo. Nataka kujua kwenye kuproduce, producer pia unahusika asilimia ngapi kwenye kufanya video production ya hiyo ngoma? Labda umemfanyia Dulla Makabila nyimbo, mpaka anakwenda kufanya production, unakuwa uko naye kwenye video au wewe tunakuwa umeshamalizana hapo, unakuwa umeachia hapo?
Yeah. Hiyo inategemea. Inategemea na msanii mwenyewe yaani kukupa nafasi bwana, kama familia.
Nafasi. Sure.
Unajua kuna hiyo sasa ni ufamilia, kwa sababu unapomalizana na msanii kuna audio yake unapomkabidhi, anapoenda kwa director ni yeye mwenyewe na maelekezo yake yeye na director. Ushanisoma. Lakini ukiwa sasa familia yako, mfano labda kama Meja mimi ni familia yangu, yani hawezi kufanya kitu hata kama kitu sijafanya naye mimi, ni lazima atasema bwana, kuna nyimbo nimefanya sehemu fulani, hebu isikilize.
Hapo hapo kwa Meja, kuna uhusiano gani wa Singeli na dera?
Nafikiri
Yani kuna ulazima lazima anaimba Singeli au anaicheza kama ni kwa sababu aimbe mwanaume Singeli bado kuna dera, aimbe kina Spikia kina Snura bado, yani kuna uhusiano gani dera na ngoma
Nafikiri kwa sababu
Unazungumzia Dela, unazungumzia Chula?
chura, dera, kanga moja, yani vitu vyote, yani vyote yani nimejitahidi kuibeba.
nafikiri labda ni chura, lakini kwa sababu dera kuna video mpaka za BongoFlava hapo ambao wanavaa madera, lakini lina chura ndani yake.
Ah, basi dera ambalo lina chura pia.
Kweli ni kwa sababu chura yuko ndani ya dera.
Chula yuko ndani ya Dela.
Nafikiri ni kwa sababu ya Singeli ni mziki wa Kiswahili, unafahamika hivyo. Kwa hiyo na ukija Uswahilini, yani ukiweka hata mziki leo ukienda pale Tandale au ukienda Manzese Uswahilini ukiweka mziki, Wewe angafuatilia hata watoto wadogo. Yaani ndo staili ambazo mtaani zinapendwa.
Sawa.
Na singeli ni bidhaa ya mtaani. Kwa hiyo watu wanafanya vile ili mradi kupendezesha bidhaa yao kwenda kuuzika mtaani. Lakini kila kitu kina level yake. Nafikiri maoni ni mengi kupitia vile vitu ambavyo vinatokea, na ukiangalia kiuhalisia sio vizuri, kwa sababu ili mziki ukue unatakiwa uwe na mashabiki wa kila
Yes.
Kila aina.
aina.
Hapo sasa umeongea.
Kwa hiyo tunatakiwa sasa kama watu wa singeli tulitazame sasa hili, kwa sababu tusilalamike tu hamtusupport si nini nini, ukiangalia kumbe
Yeah. Na kwa nini dela iwe ndio official ya chula kuwepo ndani? Yaani kwa nini?
Hata jeans, kwa nini hata jeans basi hata hivi kidogo ipunguze makali.
Yaani kwa nini wasingevaa kanga tu, kanga za urafiki? Tunatangaza kiwanda chetu cha urafiki. Watu wanavaa kanga, tuna kanga zinatoka Zanzibar, zinatengenezwa vizuri, vitenge.
Vitenge, zito.
yeah.
Kwa nini hiyo dela?
Nafikiri tutabadilika.
Eh?
Tusiongee sana, tutabadilika.
Sawa.
Sababu
Ya hilo tumelichukua.
Mimi nataka tukapate burudani then tutarudi kwako.
Asante sana.
Tunaenda kupata burudani kutoka kwa Balaa MC akiwa na Mario. Wimbo unaitwa Nakuja Remix. Tutakaporejea tutaendelea kuwa hapo na Kenny. Eyoo Kenny, tuko naye hapa. Tumembana kuhusiana na muziki wa Singeli. Maana wana muziki wa Singeli wanalalamika hatuwapi support, lakini kumbe ukiona namna ambavyo Singeli inachezwa mtaani, ndo utagundua huu ni muziki wa Uswahili. Lakini ombi letu sisi kwa wanamuziki wa Singeli, kwa sababu tumekuwa tunahangaika sana kupata mdundo wa taifa, tunahangaika sana kupata muziki wetu ambao unatutambulisha nje, na muziki wa Singeli, trust me, ndio muziki ambao unapendwa sana nje. Lakini kule nje hawachezi chula. Yaani wakienda nje ya nchi hawachezi chula. Chula anachezwa mtaani huko Manzese, sijui wapi wewe, ukisikia Kigoma, ukisikia sijui dola nani, kuna ngumi, face off hivyo, yani hivi ni vitu vya kawaida.
speakers. Kwa hiyo unataka kusema chura hapa ni ndege.
Chula hapandi ndege.
Maana kwa lugha nyepesi.
Umemwona chula kapanda ndege?
Hapana.
Wazungu wala wazungu Singeli linapigwa na wako.
Labda hilo swali sasa tumuulize Ken. Ken, wewe unafanya ngoma zako, labda wewe kama producer una focus wapi? Una focus soko gani? Nje ya Tanzania, liende duniani au sababu kama una focus liende huko na kwa staili hii basi lazima ujue kwamba tujue focus yako wewe imekaa wapi, tuanze kuongea kuanzia hapo.
Mimi ninapotengeneza mziki unajua kuna mziki wa ndani na wa nje, vitu viwili tofauti. Tunaona hata kwa upande wa BongoFlava pia kuna miziki wanafanya kwa ajili ya ndani na kuna miziki wanafanya kwa ajili ya nje. Nilikuwa katika utafiti muda mrefu sana kuona ni kitu gani ambacho soko la nje wanapenda katika singeli, na hicho kitu ambacho tayari kishapatikana tayari yani kipo katika maandalizi kimepatikana.
Okay.
Sasa hapo round hii ndo tunaenda sasa international, kwa sababu nikiwa kama doctor wa muziki au singeli master kama
Okay. Singeli Master.
Singeli Master.
mlivyoniambia, lazima nihakikishe muziki unaenda wani sana. Kwa hiyo nishajua ni kitu gani cha kufanya ili kwenda international, na tayari kishafanywa kazi, bado tunafikiri magoma kutoka tu.
Umekuwa kwenye ile kamati ambayo mlikuwa mnatengeneza inaitwa nini ile?
Mdundo Taifa.
Mdundo wa Taifa. Mlifikia wapi?
Ile tulifikia kwenye kuleta kivunge cha mtozi, kwa sababu wazo lilikuwa ni mdundo wa taifa, lakini hitimisho imekuwa ni kivunge
Cha mtozi.
Cha mtozi.
cha mtozi. Yeah.
Ambacho kivunge cha mtozi ni nini?
Kivunge cha mtozi ni Kiswahili fasaha ambacho kinajumuisha yani vionjo vile ambavyo vinapatikana. Yani sample kits wanaziita kwa ajili ya producer
Yes.
Kuli producer.
kutengenezea vile vitu, ndio kinaitwa kivunge cha mtozi, yani
Cha mtozi.
Okay.
kifurushi fulani hivi cha mtozi. Mtozi ni producer.
Okay.
Mtozi producer sawa.
Producer anaitwa mtozi.
Okay. Kwa hiyo inawezekana zikawa kwa kizungu, maana sasa iko kivunge, nikitaka kusema loops nasemaje kwa Kiswahili? Loops ambao umeloop hiyo hapo ndio nini?
Loops nafikiri ni mzunguko.
Ndio hizo mzunguko kivu.
Ni mzunguko.
Tumieni Kiingereza bwana, mnatuzingua.
Ah, sasa Kisingeli na Kiingereza wapi na wapi tena?
Sasa kivunge cha mtozi sawa.
Yeah.
Kwamba ni sasa nataka nitumie loops.
Hiyo loops mimi tukaiuliza Bakita. Tutapata jibu.
Nafikiri labda tuulize Bakita, lakini pia hiyo loops ipo ndani ya sample kits.
Bakita hapa juu kabisa.
Yani hizi sample kits na maana zimechukua vitu vingi, na maana makiki, maloop, mani, yani vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo yote kwa ujumla inaitwa kivunge cha mtozi.
Kwa sound zote karibu za Tanzania nzima mmezikusanya ziko moja.
Asilimia kubwa zipo. Yeah, kwa sababu nafikiri zitaenda kwa awamu pia.
Na mmeangalia makabila.
Kwa hiyo kuna mikoa ambayo tayari tushachukua hivyo vitu, lakini pia bado mikoa mingine pia watu wana project, yani ni project ambayo kila mwaka nafikiri inafanyika.
Okay.
Kwamba itakuwa ni yani kama
Okay.
Na walitangaza kwamba watakuwa wanaachia kila baada ya muda fulani zile sample.
niendelee.
Wewe kama mtayarishaji wa kizazi cha sasa hivi, unafikiri hiyo inaweza ikafanikiwa kwa kiasi gani?
Ya ile inasaidia. Inasaidia. Mwanzoni ulikuwa ukitaka kufanya kitu labda kibiti natamani nichanganye na Sindimba. Ilikuwa ni lazima waite Sindimba wavute kutoka Mtwara, au wewe uchukue safari uende Mtwara kurekodi Sindimba ili kuchanganya na muziki.
Mtwara.
Okay.
Lakini kile kivunge cha mtozi kinasaidia kwamba Vitu vya Sindimba mle vipo, vya Wagogo vipo,
Vinakusanya yani kila sehemu viko standby.
Vya Waluguru vipo, Wazigua vipo.
Wazigua.
Kwa hiyo sasa utakapokuwa na kile kitu unaweza ukatengeneza mdundo tofauti tofauti. Na singeli hii nataka nifanye labda nichanganye na Kigogo na Wagogo. Ina maana kuna wababu mule wamerekodi sauti zao, kuna si miheme, kuna nyanga, si kuna limba. Ina maana kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo inasaidia sana, yani ni kitu kizuri sana ambacho kinaepusha pia gharama pia kufanya.
Mmefanya utafiti wakati mnaenda kukusanya hivyo vitu.
Yeah.
Equipment ambazo mmerekodia hivyo vitu ni za kisasa kiasi ambacho mimi niamini miaka 25 ijayo au miaka 50 ijayo hizi material zitakuwa na quality ile ile.
Ya quality ni nzuri kwa sababu yani vina quality vile vile kama wenzetu.
Okay.
Ya quality ni nzuri kwa sababu pia vifaa ambavyo vimetumika kwa ajili ya kurekodi hii project vilikuwa ni vizuri kwa sababu tulitumia studio ya Wanene.
Okay,
ya vifaa ndo kwa ajili ya wali handle project yote.
Vifaa vizuri. Nataka kujua Kenny, mwanzo kwenye tuzo ulikuwa uko mwenyewe kwenye kile kipengele.
Yeah.
Mwaka huu, mwaka jana I mean tuzo ulikuwa kuna wengine. Ulijiona wapi baada ya kuona kwamba sasa mwaka huu nina wapinzani? Tuzo ama ilikuwa ni surprise kwako?
Kwanza Haikuwa surprise. Yeah, haikuwa surprise kwa sababu hata wale ambao nilikuwa niko nao pia ni watu ambao hata tulikuwa tukiwa tuna chat hivi. Tukasema da bro bwana, sisi tumeingia kwa sababu na sisi tunataka tuonekane. Lakini ukija kihaki kabisa tunatambua thamani yako na vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo na hata mimi ninakumbuka nilishare pia wenzangu hao wapigiwe kura. Yaani mimi na producer mwenzangu pale nilishiriki naye, lakini pia niliposti.